Na katika kufanya hivyo tuna wenzetu, tuna ndugu zetu wanaoitwa Rehema Foundation ambao nao wamekuja kwa ajili ya kutoa sadaka. Wamekuja kwa ajili ya kutoa sadaka, na walivyokuja kwenye ofisi yangu kwa ajili ya kuangalia namna gani tunaweza tukaratibu jambo hilo, tumewapokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo siku ya Jumatatu ya tarehe 8 ya mwezi wa 4 watakuja ndugu zetu wa Rehema Foundation kutoka Uturuki kwa ajili ya kuja kufanya tasadaka kwa wenzetu wenye uhitaji, kwa wenzetu waliopata madhara na madhira mbalimbali. Kuna maeneo ambayo tumepata mafuriko, kuna maeneo tuna watoto yatima, kuna maeneo tuna wajane, kuna maeneo tuna wenzetu wasiojiweza. Basi na wao watatasadak katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni kwa ajili ya kumalizia funga yetu ya Ramadhani, lakini kwenye eneo la pili kwa ajili ya kujiandaa na sikukuu yetu ya Idi el-Fitr. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo tutafika kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu hawa. Kwa hiyo nitoe rai na wito kwa wana Mafia wote, wale wote ambao wataombwa kushiriki kwenye jambo hili kwa namna moja au nyingine, wale wote ambao wataombwa kwa ajili ya kusaidia angalau kwenda kugawa vifaa hivi, sana sana kitakuwa ni chakula ambao upo, kuna sukari kidogo, kuna mchele, kuna unga, vitu kama hivyo ambavyo tutakwenda kuvigawa kwenye makundi hayo niliyoyataja. Kwa hiyo jambo hili lipo na Mungu akipenda siku ya Jumatatu tutalifanya katika wilaya yetu ya Mafia. Kwa hiyo nichukue vile vile nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Rehema Foundation kwa msaada wao huu. Sio mara ya kwanza hii, karibu ni mara ya tatu. Mwaka jana walikuja na program kama hii, lakini vile vile walikuja tena kwa programu ya kuwasaidia watoto wetu wa shule za msingi kwa ajili ya kuwapa vifaa vya shule vikiwemo mabegi pamoja madaftari, viatu, uniform. Walifanya hilo na safari hii wanakuja tena kwenye eneo hilo baada ya mimi kuwaomba vile vile kwamba jamani, na huku pamoja na mambo mengine, lakini kuna uhitaji wa wananchi wetu kuweza kusaidiwa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo nawaalika ndugu zangu wa Mafia, wale ambao tutawafikia kwenye eneo hili tuweze kuwafikia. Hatutaweza kusema kwamba tutamfikia kila mtu, lakini wale wachache ambao tunadhani wana uhitaji mkubwa, basi tumedhamiria nao vile vile tuweze kusaidia kwenye eneo hili. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.